Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote ulipo katika pembe za ulimwengu huu. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Itengenezeni nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa, na kila palipopinda patanyooka. Neno la leo, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, neno la Mungu limenijia ya kwamba imenipasa kutoa unabii juu ya watu na taifa na wafalme wengi. Hivyo siku ya leo, ndugu mtazamaji, niko katika swala zima la utabiri dhidi ya kifo cha mfalme wa Urusi kulingana na neno la Mungu lilonijia kwa habari ya kutoa unabii juu ya mataifa na juu ya falme na juu ya wafalme wengi. Hivyo leo mfalme ambaye ninamuelezea siku ya leo juu ya ambacho kitakachomkumba ni huyu mfalme wa Urusi ambaye ni Putin. Tuone ndani ya Biblia tunajuzwa nini kwa habari ya kifo chake na mfalme huyu wa Urusi. Kifo hicho kitatokea katika taifa gani na kwa namna gani ambavyo atakabiliwa na umauti au atafikiliwa na mauti. Katika hichi kitabu cha Ezekieli 39 ule mstari wa kwanza hadi wa 5 nitasoma. Na wewe mwanadamu, tabiri juu ya Gogu. Hivyo huu ni utabiri ambao Bwana amenipa agizo nimtabirie huyu Gogu, na huyu Gogu ndiyo Putin. Hapa tunaona maandiko yanasema, na wewe mwanadamu, tabiri juu ya Gogu useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako, ewe Gogu, mkuu wa Roshi, Mesheki na Tubali. Hivyo huyu ni mkuu wa vinchi ambavyo viko karibu na maeneo kadha wa kadha. Hivyo huu ni utabiri ambao unampasa aupate na unapasa ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji upate kuusikia kwamba huu ni utabiri juu ya huyu Gogu, na ni mkuu wa Roshi na Mesheki na Tubali. Nami nitakugeuza na kukuongoza. Hivyo apaswa kujua kwamba Mungu atamgeuza. Manake kama vile mtu anavyoweza kukugeuza, ulikuwa unafanya biashara hii ukageuzwa na mtu ukaacha kile ambacho ulikuwa unaona kinakupa faida au hakikupi faida. Kwa mtu anapokupa wazo, lile wazo linakuwa limekugeuza. Hivyo tunaona uthibitisho kwamba maandiko yanasema nami nitakugeuza na kukuongoza. Kwa hiyo huyu Gogu mfalme wa Urusi atageuzwa na Mungu mwenyewe na ataongozwa. Nami nitakupandisha toka pande za mwisho za kaskazi. Hivyo tukijua Magogu ambaye ndio nchi ya Urusi, Mungu atamgeuza na atamuongoza na atampandisha atoke katika pande za mwisho za kaskazi. Manake tukiwa tunajua Urusi yuko katika upande wa kaskazi. Nami nitakuleta juu ya mlima wa Israeli. Kwa atapandishwa na atageuzwa aje aingie mpaka kambi au ingie katika nchi ambaye ni milima ya Israeli. Nami nitaupiga upinde wako. Hivyo tunaona atakapofika kule Bwana, ule upinde ambao ndio zile silaha anazozitumia za vita, yale mabomu anayoyatumia, anasema nami nitaupiga upinde wako utoke katika mkono wako wa kushoto. Hapa tunaona atapigwa upinde wake utoke katika mkono wake wa kushoto, na mishale yake nitaiangusha, zile silaha ataziangusha zitoke katika mkono wake wa kulia. Hivyo huyu atakayetekeleza hivi ni Mungu, lakini ndani ya mtu, ndani ya nchi ya Israeli, ambao atakabiliana na wafalme, atakabiliana na jeshi la Israeli ili waweze kuangusha silaha na mishale alionayo huyu mfalme wa Urusi. Hivyo hataacha tena majeshi yake ndo yakapigane Israeli, bali atakokotwa na Mungu yeye mwenyewe, atamfikisha mpaka katika ile nchi ya Israeli, napo ndipo atakapojikuta anapigana na ili taifa, na hata kuwa akipigana na wale, Mungu atakuwa sehemu ya ili taifa la Israeli ili kuweza kukamilisha azma ya kummaliza. Hivyo tunaona anasema nitaangusha mishale yako, nitaiangusha itoke katika mkono wako wa kulia, ule mkono wa kulia atakaotumia kutaka kuipiga Israeli wakati watakapokuwa amekuja ili akabiliane na mishale yake, bunduki zake, vile vifaa vyake, vifaru vyake na kadhalika vitaangushwa. Hapa tunaona na vitatoka katika mkono wako wa kulia. Anasema utaanguka juu ya mlima wa Israeli. Tunaona huyu Putin ataanguka katika mlima wa Israeli, wewe na vikosi vyako vyote. Hivyo na vikosi vya Israeli, majeshi ya Israeli, majeshi ya Putin yatakapoingia kuikabili Israeli pamoja na mfalme wao ambaye ni Putin, watajikuta wanaanguka. Na hapa tunaona anasema utaanguka juu ya mlima ya Israeli. Kwa ataanguka, manake ukomo wa maisha yake na wa vita vyake. Hapa tunaona ataanguka juu ya mlima wa Israeli, wewe ambaye ni Putin na vikosi vyako vyote na watu wa kabila nyingi walio pamoja nawe, na wale watu wa kabila nyingi watakaotaka kudiriki kukubali kupambana na taifa la Israeli kwa kumsapoti huyu mfalme wa Urusi, nao pia wataanguka. Ndio maana nasema na watu wa kabila nyingi walio pamoja nawe, nami nitakutoa na kuwapa ndege wa kila namna. Hivyo atakapopigwa hakuna ambaye anaweza akatambua kwamba baada ya kumalizwa. Hapa tunaona uthibitisho wa kibiblia kwamba atatoa, nami nitakutoa na kuwapa ndege. Maanake atakapomalizwa, atakapoanguka, atakapokabiliwa na hili taifa la Israeli na kumalizwa, Mungu ule mwili wake atampa. Ndio tunaona hapa anasema nitawapa ndege wa angani. Hapa tunaona anasema nitautoa na kuwapa ndege wa kila namna walao nyama na wanyama wa nchi uliwe nao. Hivyo tunaona na wanyama wa nchi watamla. Alafu tunaona pia mstari wa 5 anasema utaanguka katika uwanda. Uwanda wa wapi? Wa taifa la Israeli, ndipo atakapoanguka. Kwa maana mimi nimenena neno hili, asema Bwana Mungu. Haya siyo maneno yangu, ni Bwana asema ataanguka katika uwanda wa hili taifa la Israeli baada ya Mungu kumgeuza na atakapomaliza kumgeuza kwamba hatataka kuja kwa akili zake mwenyewe kupigana au kukabiliana na Israeli, atageuzwa moyo wake na atapandishwa na ataongozwa mpaka aje katika mlima ya Israeli, taifa la Israeli, na kupigana pamoja na jeshi lake na makabila mengi, maana mataifa mengi nayo watamsapoti huyu Urusi kupigana na Israeli, nao pia watakuwa wamemaliziwa katika uwanda wa taifa la Israeli. Tuone baada ya huyu Gogu ambaye ni mfalme wa Urusi kuanguka katika uwanda wa taifa la Israeli, nini kitakachojiri katika taifa lake lile la Urusi ambao ndo Magogu. Magogu ndo hiyo nchi ya Urusi, Gogu ndo huyu Putin mwenyewe. Tuone kitakachojiri katika hichi kitabu cha Ezekieli 39 na ule mlango wa 6 inasema hivi: nami nitapeleka moto juu ya Magogu. Hivyo baada ya kuangamia katika lile taifa, huyu Putin baada ya kuangamia katika taifa la Israeli, Mungu kitakachojiri katika nchi yake ambaye ni Urusi, Mungu anasema atapeleka moto juu ya Magogu, maanake juu sasa ya lile taifa. Magogu ndio hiyo nchi Magogu, na juu ya watu wote wakao salama katika visiwa, na juu ya watu wote wakao salama katika maeneo hayo ya nchi yao, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Hapa tunaona wakisema nao watajua Mungu Yesu ndiye Bwana. Tuone dhumuni kubwa la Mungu pia kumleta huyu mfalme wa Urusi apigane na Israeli, ambao dunia nzima inajua kuwa Putin au Urusi ndiyo taifa lenye nguvu na silaha na jeshi lake ni hodari katika kupigana. Tuone dhumuni la Mungu ni nini katika hichi kitabu cha Ezekieli 39:7-10. Dhumuni lake kubwa ni nini mpaka kumleta huyu mfalme wa Urusi ambaye ana silaha, ana nguvu za silaha nyingi na jeshi lake ni hodari. Katika kitabu hichi cha Ezekieli 39:7 mpaka 10 tutaona anavyosema, na jina langu litakatifu nitalifanya kuwa limejulikana. Kumbe dhumuni kubwa ni jina la Mungu lijulikane, kwa maana taifa la Israeli ni taifa teule, hivyo atakapomalizika ni jina la Mungu litajulikana. Ndio maana anasema na jina langu takatifu nitalifanya kuwa limejulikana kati ya watu wa Israeli. Hivyo watu wa Israeli kwa namna ambavyo watakavyoweza kumaliza Putin na jeshi lake lililo hodari, hawatawaza wala kufikiri kwamba ni akili zao wala ni fahamu zao, bali yeye Mungu aliyelichagua taifa lile, ambaye ni taifa teule, taifa lililobarikiwa, taifa ambalo lolote atakayeligusa, kama maandiko yanavyosema, atakayeibariki Israeli atabarikiwa na atakayelaani Israeli atalaaniwa, maana ni taifa takatifu, taifa teule na milki ya Mungu mwenyewe. Hivyo tunaona na taifa na jina langu. Kwa dhumuni kubwa ni watu wa taifa la Israeli watambue kwamba aliyewashindania vita hivyo sio wao, sio akili zao, ni Mungu mwenyewe. Ndio maana anasema na jina langu takatifu nitalifanya kuwa limejulikana. Na sio tu taifa la Israeli, hata sisi ambao tumeokoka ni Waisraeli kwa namna ya rohoni, Waisraeli wa kimwili na kuna Waisraeli wa kiroho. Hivyo anasema na jina langu takatifu litafanywa kuwa limejulikana kati ya watu wangu Israeli, wala sitaliacha jina langu takatifu kutiwa unajisi tena, nao mataifa watajua kuwa ndimi Bwana. Hapa tunaona dhumuni kubwa ni mataifa yote yajue kwamba Yesu ndiye Bwana na aliye mtakatifu katika Israeli, na watatambua kuwa Mungu yeye ndiye mtakatifu katika taifa la Israeli. Tazama linakuja, tazama linakuja. Maandiko yanasema katika hichi kitabu cha Ezekieli 39 ule mstari wa 8 anasema tazama linakuja. Hapa bado halijaja. Tazama linakuja, nalo litatendeka, asema Bwana Mungu. Hii ndiyo siku ile niliyoinena. Hivyo hii siku ambayo tunaona Urusi imeanza kupigana itaingia mpaka taifa la Israeli. Hii ndio zile siku ambazo Mungu alizinena kwamba jina lake litatukuzwa na watu watalitambua taifa la Israeli ni taifa teule ambayo ni milki ya Mungu. Hao wakao katika miji ya Israeli watatoka. Kwa hao nao wakao katika miji ya Israeli watatoka, nao watafanya mioto kwa silaha za vita na kuziteketeza ngao na vigao na pinde na mishale na mifumo na mikuki, nao watazitumia kama kuni kwa muda wa miaka 7, vile ambavyo watakavyokuwa wameviangusha katika nchi, watakapokuwa wamemwangusha Putin na silaha zake, ndivyo watakavyozifanya zile silaha. Na tunaona mstari wa 10, hata hawataokota kuni mashambani, wala hawatakata kuni msituni, maana watafanya mioto zile silaha, watafanya mioto kwa silaha zile za Putin walizokuja kupigana nazo, nao watawateka nyara watu waliowateka wao. Kwa hiyo na taifa la Israeli litakuwa sehemu ya kuwateka nyara waliowateka wao na kunyang'anya vitu vya watu waliowanyang'anya. Hivyo na vile vitu ambavyo leo tunaona Urusi inanyang'anya watu, Israeli itakuja kuwanyang'anya, itakuja kuteka vile vitu ambavyo Urusi leo inaviteka. Na hapa tunaona na vitu vya watu walionyang'anya vitu vyao, asema Bwana Mungu. Hapa tunaona kwamba hata hawataokota kuni mashambani, wala hawatakata kuni msituni, maana watafanya mioto kwa silaha zile, nao watawateka nyara watu waliowateka wao. Kwa waliowateka Waisraeli, waliowateka wao Waisraeli wa rohoni, watafanyiwa wao nao watatekwa, na kunyang'anya vitu vya watu walionyang'anya vitu vyao, asema Bwana Mungu. Hivyo hivyo vitu ambavyo mfalme wa Urusi ambavyo wanavinyang'anya, ambavyo wanavikabili mpaka avichukue mateka katika Ukraine na maeneo mengine yote ambayo Putin ataingia mpaka Gaza na maeneo mengine kupigana, yote wana wa Israeli watakuja kuvikusanya tena. Tunaona tena uthibitisho huu katika hii kitabu cha Ezekieli mstari wa 17, nikiwa nahitimisha 34:17. Bwana Mungu asema hivi, je, wewe ndiye niliyemnena zamani za kale? Kumbe huyu Putin ndo huyu aliyenenwa katika zamani za kale kwa vinywa vya watumishi wangu manabii wa Israeli waliotabiri siku zile kwa muda wa miaka mingi, ya kwamba nitakuleta upigane nao. Hivyo tunaona ameletwa ili apigane nao. Tuone tena uthibitisho wakati naendelea kuhitimisha kwamba kumbe huyu Putin ndio huyu aliyenenwa na manabii wa Israeli wa zama zile. Hivyo huu ni utimilifu wa kile ambacho ninanena kwamba kilishanenwa. Leo ni utimilifu wa kwamba Putin ataletwa. Kumbe Mungu anasema wewe ndio niliyekunena utakuja kupigana tena na taifa hili la Israeli. Tena tuone uthibitisho huu kwa jeshi la Urusi litaangamizwa kabisa katika taifa la Israeli. Jeshi la Urusi nalo litaangamizwa, na huku tukiwa tunahitimisha katika hichi kitabu cha Ezekieli 39:11 mpaka 16. Tena itakuwa katika siku hiyo nitampa Gogu pa kuzikia. Hapa tunaona Gogu atapewa, huyu Putin atapewa pa kuzikia katika Israeli, bonde la wapitao upande wa mashariki wa bahari, nalo litawazuia wapitao, na huko watamzika Gogu. Tunaona huyu Putin atazikwa huko Israeli na watu wake, jamii yote, na hii jamii yote itakayohusika kumsapoti huyu Urusi kupigana na Israeli, nao wataliita bonde la Hamon Gogu. Hivyo pale atakapopewa kumzika Gogu huyu patakuwa panaitwa bonde la Hamon Gogu. Alafu tunaona mstari wa 12 anasema, na kwa muda wa miezi 7 nyumba ya Israeli watakuwa wakiwazika wapate kuisafisha nchi. Hivyo wale wafalme wale majeshi ya Urusi na baadhi ya wengine watakao kufa katika taifa la Israeli watakuta sasa wanakusanywa ili kuzikwa. Na hapa tunaona itatumika miezi kadhaa. Tunaona anasema miezi 7 nyumba ya Israeli watakuwa wakiwazika wapate kuisafisha nchi. Naam, watu wote wa nchi hiyo watawazika. Itakuwa ni sifa kwao katika siku ile nitakapotukuzwa. Kwa hiyo itakuwa ni sifa kwa wana wa Israeli kwamba Mungu anatukuzwa ambaye anaipigania Israeli, asema Bwana Mungu. Nao nikiwa nahitimisha, nao watawachagua watu wa kufanyia kazi ya daima watakaopita kati ya nchi ili kuwazika. Kwa hiyo kuna watu watachaguliwa ili kuwazika waliosalia juu ya uso wa nchi ili kuisafisha. Miezi 7 itakapokwisha kupita watatafuta. Na hao wapitao kati ya nchi watatafuta, na mtu yote aonapo mfupa wa mtu ndipo atakapoweka alama. Kwa hiyo kuna mifupa mingine wengine wataweza kufanikiwa kuzikwa mifupa, nao wataona mfupa wa mtu ndipo atakapoweka alama karibu nao, hata wazishi watakapouzika katika bonde la Hamon Gogu. Tena Hamona litakuwa jina la mji. Hivyo ndivyo watakavyosafisha nchi taifa la Israeli. Nahitimisha kwa Bwana kusema nami kuwa niseme hivi. Nahitimisha kwa Bwana kuniambia niseme hivi katika Ezekieli 39:17 mpaka 24. Nitasema hivi: nawe mwanadamu, Mungu asema hivi, sema na ndege wa kila namna, na mimi nasema na ndege wa kila namna, na kila mnyama wa kondeni, jikusanyeni mje, jikusanyeni pande zote, muijilie sadaka yangu ninayoifanya kwa ajili yenu. Naam, sadaka kubwa juu ya mlima wa Israeli. Manake huyu rais wa Urusi atakapopigwa, hivyo ni sadaka ambayo Mungu ameandaa juu ya wanyama na juu ya ndege katika milima ya Israeli. Mpate kula nyama na kunywa damu. Mtu mpate kunywa na kunywa damu. Mtakula nyama ya walio hodari, au ili taifa la Urusi na jeshi lao lililo hodari, na kunywa damu ya wakuu wa dunia ambao wataweza kusapoti kupigana na kumsapoti Urusi kupigana na Israeli, na nyama ya wakuu wa dunia, na kondoo waume na kondoo na wanakondoo. Hapa wakondoo waume manake ni watu waliovalia mavazi ya kondoo, lakini ndani sivyo. Na wanakondoo hao ni watu wanaongelewa, na mbuzi ambao ni mbuzi nao ni watu, na ng'ombe Na wote na wanono wa Bashani. Nanyi mtakula mafuta na kushiba, manake watu wale wameshiba, watakula mafuta na kushiba. Mtakunywa damu na kulewa, maanake ndege hao watafikiwa, watakula mpaka walewe damu. Na sadaka yangu niliyoifanya kwa ajili yenu. Hivyo mfalme huyu wa Putin ni sadaka ambayo Bwana ameifanya. Nanyi mtashibishwa mezani pangu kwa farasi, yale magari ya farasi na nini ambavyo Putin ataenda kukabiliana na Israeli, ni sadaka kwa Mungu kutoa juu ya wanyama na ndege wa angani, na farasi na magari ya vita na mashujaa na watu wote wa vita, asema Bwana Mungu. Nami nitauweka utukufu wangu kati ya mataifa. Mungu atauweka utukufu wake kati ya mataifa, na mataifa wote wataiona hukumu yake, watamuona Mungu alivyoitoa hukumu juu ya mfalme huu niliyoitekeleza na mkono wangu niliouweka juu yao. Hivyo ni mkono wa Mungu uliowekwa juu yao. Basi nyumba ya Israeli watajua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wao tangu siku hiyo na baadaye. Watajua Mungu ndiye Mungu, Yesu Kristo ndiye Mungu wao tangu hiyo siku na baadaye. Nikihitimisha, na mataifa watajua kuwa nyumba ya Israeli walihamishwa na kwenda kifungoni kwa sababu ya uovu wao, kwa sababu waliniasi nami nikawaficha uso wangu. Ndio maana watakabiliana na mfalme huyu. Basi nikawatia katika mkono wa adui zao ambaye ni mfalme wa Urusi, nao wakatiwa katika mikono ya adui zao, nao wakaanguka kwa upanga wote pia, kwamba na Israeli baadhi ya watu nao wataanguka katika upanga. Kwa kadri ya uchafu wao, kwa kadri ya makosa yao, ndivyo nilivyowatenda, nami nikawaficha uso wangu. Hivyo ndivyo watakavyotambua, na ndipo watakapotambua anayepaswa kuabudiwa ni mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo. Amen.